Mkutano wa UVCCM mkoa wa Kilimanjaro, Bwana Paul Makonda ameitaka serikali kumpokonya uraia mbunge wa Igunga Bwana Rostam Aziz na kumfukuza nchini ili kulinusuru taifa kuangamia baada ya kuhusika katika matukio yaliyotia taifa hasara. Akizungumza katika mkutano wake na waandishi wa habari, Bwana Makonda amesema
Lile linaendelea, naomba hii muipate vizuri. Wakati sakata lile la Dowans linaendelea, aliamua kuhamisha familia yake na kupeleka kwenye nchi mojawapo. Picha inayotosha kabisa ya kwamba huyu si mwenzetu, ana uwezo wa kufanya lolote lile na ana pa kukimbilia na hana masilahi na taifa letu, ana masilahi yake binafsi. Kwa mimi wito wangu kwake, wito wangu kwa Rostam Aziz ni kumuomba, na naomba vijana wenzangu wa Tanzania wanaolipenda taifa Tanzania, wanaopenda kutumika vizuri kwa maliasili za Watanzania, popote pale watakapomuona Rostam Aziz wamwambie atupishe, aondoke kwenye nchi yetu, aende kwenye nchi ambayo ana uhakika wa kuishi na wala si kuendelea kutunyonya. Na naomba hili mlifikishe hivyo hivyo lilivyo, na mnisaidie kuwaambia Watanzania wenzangu tunaopenda amani ya nchi yetu, tunaopenda kutumia resources tulizonazo vizuri, Rostam Aziz, ondoka Tanzania, nenda kwenye nchi ambayo ulihamishia familia yako, kwa maana una pa kukimbilia. Sisi wa Tanzania hatuna pa kukimbilia.
kuhusu wanachama wa CCM waliopewa siku 90 kujiuzulu nafasi za uongozi kujiondoa, amesema.
Tegemea baada ya kauli hiyo ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, baada ya kauli hiyo ya katibu wa itikadi, baada ya kauli ya katibu mkuu ambayo hata kwenye magazeti ya jana Mwananchi wamesema, nitegemea Mheshimiwa Edward Lowassa akiambatana na Rostam pamoja na Chenge wangeshatangaza tayari kujiuzuru na sio kusubiri tena siku 90. Kwa hiyo mimi cha kwanza ni mshangao wangu tu, siku 90 wanasubiri nini? Kwa maumivu yote ambayo haya wameyatoa kwa chama chetu kilichoweza kuporomoka kufika mpaka kwenye asilimia 61 kutoka kwenye 80 na kitu, wanasubiri nini? Siku.